Wajibu wa mwalimu kwake mwenyewe. Sawa jamani, eh? Haya ni katika maeneo ambayo Ibn Jamaa ameyazungumza katika kitabu cha Tadhkira. Kwanza ikhlas, kwamba anafundisha kwa ajili ya Allah peke yake, ni kwamba anafundisha kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anafundisha chemistry, biology, physics, English, Kiswahili, history. Sawa, anafundisha kwamba anamuona nani? Anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba anafundisha tu japo afundishe tu au anabangaiza tu. Mfano sasa hivi katika tasnia nyingi hizi kuna makanjanja, tunaisema makanjanja kule Dar es Salaam kule. Sio vipi, eh? Hata wale waandishi wa habari wanasema kuna makanjanja katika uandishi wa habari, lakini kuna wengine ambao wamesomea ni professional yao ile ya uandishi wa habari. Sawa. Sasa Sheikh hapa anatuambia ikhlas, kama anafundisha kwa ajili ya Allah peke yake, kupata radhi za Allah peke yake. Ni God conscious. Huyu muallimu ni God conscious. Almuallimu taqi, almuallimu taqi. Kwamba bwana anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii ni kazi ya mitume na ualimu is a noble work. Sawa jamani, eh? Na anafundisha kwa ajili ya kupata radhi za nani? Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba bwana ualimu wake ni vihaiko ya kumfikisha katika kupata radhi za nani? Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wamishinari mnaona. Sawa, japo dini yao tunaona kwamba ni dini potofu. Sawa, eh? Lakini hiyo sense, sawa, eh, ya kumuona Mungu wanayo. Sawa. Wale masisters, mapadre, wengi ni walimu, sawa, eh? Ni highly dedicated, highly dedicated. Sawa, katika ufundishaji wao na kusimamia shule zao na vyuo vyao na vyuo vikuu vyao. Umeona? Kwa miaka mingi tu utamwona mtu kakaa porini huko miaka 40, miaka 50, mpaka Kimasai anajua kazi yake ni taalimu tu, kufundisha. Evangelization, kwamba wao sasa wameteka hili, wakati hili ni letu. Ikhlas, sawa, ikhlas ni yetu sisi. Ndio maana kila kitu unachokifanya unafanya kwa nia ya kupata nini? Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafundisha kwamba tusafishe nia, tusafishe nia zetu. Unapoingia darasani unasafisha nia. Sawa, eh? Kuna maneno lazima tu repeat kwamba mimi naingia darasani kwa ajili ya kupata radhi za nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokanyaga tu darasa tu, naingia darasani kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, bismi, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata lile somo lile wakati unajiandaa usiku, maandalizi, scheme of work sijui, lesson plan hizo chini, au mtu unafanya maandalizi yale, sawa, unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wa hali ya juu, si kubangaiza, kwa sababu sisi walimu wetu si ukanjanja, si ukanjanja, sawa, eh? Sasa wajibu wa mwalimu kwake mwenyewe ni ikhlas. Pili, kuepuka na kujizuia, asifundishe kwa ajili ya cheo, mali au sifa, kama alivyozungumza nani? Zarnuji katika Taalimu Taalimu. Huyu anazungumza hayo hayo pia Ibn Jamaa katika kitabu cha Tadhkira. Kuwa mfano, amali zake zifanane na anachofundisha. Huo ni role model. Mwalimu awe ni role model, role model. Anasema almuallimu bilqudwa, almuallimu bilqudwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yani mwalimu, sawa, maisha ya mwalimu yakiwa ni darasani, nje ya darasa, nyumbani, ni maisha ambayo ni maisha ya ualimu. Sio kama mwalimu huyu ana maisha aina mbili, maisha ya shuleni na maisha ya mtaani kule. Kule mtaani kule anaonekana katika magenge ya ajabu ajabu. Sawa jamani, eh? Vibanda vya ajabu ajabu, kama na korokoro naye pia anacheza. Sawa jamani, alafu kule Dar es Salaam kule kuna matangazo mengi ya nini ile? Kamari zile nini zile? Ile mikeka, watu wana mikeka inaitwaje? Beti ile. Sasa mwalimu yuko darasani, Muislamu na kanzu yake na kofia yake mfano au vipi, eh? Lakini akitoka nje ana mikeka, anaenda katika sehemu za mikeka ile, vipi? Tukimwangalia katika kanzu yake ndani tunakuta mikeka. Sasa hii ni maisha ya aina mbili, maisha ya aina mbili. Kwamba bwana kuwa mfano, amali zake zifanane na anachofundisha. Ibada za siri, ibada za siri. Kila mmoja wetu lazima awe na ibada za siri. Kuna ibada hizi tunaonana, tunafunga pamoja, tunasali pamoja, lakini awe na ibada zake za siri. Ibada zake za siri, awe na dhikri na ibada zilizoonekana, zisizoonekana kwa watu. Sawa jamani, eh? Na huu ndio ucha Mungu, na huu ndio ucha Mungu. Una ibada zako nyingi za siri, hizi za dhahiri hizi watu wanaziona. Sawa, lakini una ibada zako zingine za siri kama ni za sadaka, kusali usiku na vitu vingine. Umeona, eh? Mwalimu huyo, wajibu wa mwalimu kwake mwenyewe. Ingine ni kuendelea kujifunza, asisimame daima.
Anaongeza ilmu, anaongeza ilmu. Katika Qur'an, mashehe na walimu wangu, sawa, na ndugu zangu, kuna aya inasema rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Tafuta katika Qur'an nzima, kuna aya nyingine ya aina hiyo kwamba rabbi zidni malan, rabbi zidni auladan, rabbi zidni jahan, yani Mwenyezi Mungu niongeze mimi cheo, utukufu au mali au watoto. Ipo? Hakuna. Qur'ani nzima utakuta kuna rabbi zidni nini? Ilma. Na kila unavyozidi kuwa na ilmu unavyoona kwamba hujui. Sawa mashehe? Hujui. Ukiwa na PhD, sawa na mfano kama ni ya udaktari, unaona kwamba mimi sijui. Sio hivi? Unaenda una specialize labda unakuwa na PhD labda ya jicho. Sawa, na ukisoma hilo jicho pia au hivi unaona kwamba pia sijui, unataka usome zaidi na zaidi. Naye rafiki yangu Dr. Majala, ni daktari wetu katika taasisi ambayo mimi pia ni mwenyekiti, anafanya operation za macho hizi Tanzania. Umeona eh? Zile tenda za operation za macho yeye ndio anafanya zile. Sasa siku moja nikamuuliza, kafanya operation nyingi sana Tanzania hii. Sawa, za cataract hizi na zaidi ya 6,000, ni bingwa nchini na kliniki zake na nini, na ni Muislamu mzuri, yani daktari ambaye anajitolea na anaupenda Uislamu na Waislamu. Shabibi eh? Hizo operation 6,000 nyingi hizo labda ni kwa njia hizo za kusaidia watu. Umeona? Ni daktari ambaye anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi nikamuuliza swali. Wewe ni bingwa wa macho. Je, operation za retina za watu ambao wamepata madhara kwa ajili ya kisukari unazifanya? Akasema, Yasir, nikwambia kweli, operation zote nafanya, lakini hiyo inabidi nika specialize zaidi miaka miwili. Niende KCMC pale, sawa eh? Nikae shuleni, niache kufanya operation zingine zote hizi, nikae shuleni nisome kwa miaka miwili kufanya operation ya nini? Ya jicho la mtu ambaye ameathirika na kisukari. Tumeelewana mashehe? Tupo. Huyo ni eye surgeon. Huyo ni kwamba operation mamia ya aina operation ya macho anaziweza, lakini kuna ingine hii lazima afanye nini? Akaspecialize. Rabbi zidni ilman. Kila unapozidi kusoma kuna mambo mengine huyajui. Sawa eh? Unajiona kama ni mjinga na hujui zaidi, unajiona ni mdogo kama Piriton, kama Piriton au kama sisimizi. Na ndio Muislamu anawekana hizo. Awe hivyo. Sawa, Rabbi zidni ilman. Sawa. Alafu kuna watu wale ambao wana balehe ya elimu, wana balehe kasoma Babu Majaa, kasoma Safina, tayari ashakuwa ni alimul allama. Alimu mimi Uislamu mimi uniongopei. Mimi najua, unaona, na natabishana katika mambo makubwa kabisa. Sio hivi eh? Lakini sisi tunasema nini? Rabbi zidni ilman. Na kama ni mwalimu wa Kiislamu ujue hilo kwamba elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Sawa mashehe? So kuendelea kujifunza kwamba lazima ujifunze. Na sasa hivi jamani, kuna certificates na diploma zingine katika mitandao bure. Bure za mambo ya elimu haya yanakuhusu wewe. Sawa eh? Mambo labda ya counseling, mambo ya career guidance, mambo ya nini, mambo ya nini, mambo mbali mbali ambayo ni katika taaluma yako. Unaweza ukachukua ma certificates chungu mzima kwa njia ya mtandao bure, au ukalipa kidogo tu $10, labda 20,000 25 ukasoma. Sawa jamani, sasa hivi elimu haijajificha hivyo. Unamwona mwalimu katika mtandao anakufundisha dakika 5 10, kuna maswali, majibu na nini, na bado unapata certificate. Ulimwengu umeendelea. Sasa tunajifunza kwa njia mbalimbali, kusoma vitabu, katika mitandao ya kijamii, kuna makala, kuna website za takhasusi yako. Sawa jamani? So elimu haina mwisho, lazima tujiendeleze. Sasa Ibn Jama anasema wajibu wa mwalimu kwake mwenyewe ni kujiendeleza. Lingine, tawadhu, asioneshe majivuno, akubali kosa akibainiwa. Sawa, huyu mwalimu ana tawadhu huyu, hata kama anakosea, sawa. Pia na wanafunzi wake, hapa nimekosea, hapa ni nimekosea. Tawadhu ni humbleness, kwamba awe ni humble, huyu mwalimu awe ni humble, sio mtu mwenye majivuno na kibri. Sifa ya saba, muonekano bora. Sawa, anavaa vizuri. Sawa jamani, ana heshima, ule muonekano wake ule, ile haiba nani ya mwalimu. Sawa, kwani mwalimu inawezekana uvaaji wake, sasa huyu bwana ni wale katika wale wahuni wa mtaani au mwalimu? Sio hivi, lakini mwalimu lazima awe na namna ambayo anaonekana kwa wanafunzi wake na walimu wenzake. Sawa mashehe? Muonekano bora. Sawa, kufuata sunna, kutumia mswaki, kujipaka manukato, sawa na mengine. Kuna sunna nyingi katika Uislamu jamani. Sawa, kuna sunna Nyingi. Kuvaa nguo vizuri, nguo nzuri ni sunna. Kukata nywele vizuri ni sunna. Hadithi chungu zinazungumzia hivyo. Vipi eh? Tumelala mashehe? Tupo. Kupaka mafuta nywele, kupaka mafuta mwili ni katika sunna. Kuvaa viatu vizuri ni katika sunna.